Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi nchini Tanzania siku ya Jumatatu ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa kwanza 2023 ni mchezo wa mwisho katika mwezi huu kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club wa ligi kuu ya NBC, ambapo Yanga watakwenda kukutana na Barcelona ya Bongo ama wazee wa kupapasa Ruvu Shooting kutokea Pwani, ambapo kuelekea katika mchezo huo utakaochezwa katika Benjamin Mkapa, basi Yanga ndiye mwenyeji katika mchezo huo. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club watakwenda kuifunga Ruvu Shooting ama Barcelona ya Bongo, embu gonga like hapo katika eneo la kulike video hii, alafu nenda eneo la comments ka comments. Kwa upande wako unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting ama Barcelona ya Bongo? Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndiyo vinara katika msimamo huo, wakiwa wamecheza mechi 20, basi wameshinda mechi 17, wamesare michezo miwili, wamepoteza mchezo mmoja. Yanga ameshinda magoli 38 naye kuruhusu mabao 10, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 28. Yanga Sports Club ana alama 53 zinazomfanya kukamata nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa Ruvu Shooting wao wako nafasi ya 15, yani wapo katika hatihati ya kushuka daraja, wakiwa wamecheza mechi 20, wameshinda mchezo mitatu, wametoa sare michezo mitano na kupoteza michezo 12. Ruvu Shooting amefunga magoli 10, yeye karuhusu mabao 23, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 13 anadaiwa, na ana pointi 14 zinazomfanya kukamata nafasi ya 15 kati ya timu 16 ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC. Na kuelekea katika mchezo huu head to head, timu hizi zimekutana mara 13, na katika mara 13 hizo Yanga Sports Club ndiye anaongoza kushinda akiwa ameshinda mechi 10, huku Ruvu Shooting akishinda mchezo mmoja tu na sare ni michezo miwili. Na mchezo wa mwisho wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, klabu hizi zilikutana tarehe 3 mwezi wa 10 2022 majira saa 12:15 katika dimba la Mkapa, na Yanga Sports Club alifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Na ikumbuke mabao ya Yanga yalipatikana kupitia kwa Faisal Salum, Bakari Nondo, bila kumsahau goli la kufutia machozi la Ruvu Shooting lilifungwa na Roland Msonjo. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Mohamed Nasruddin El Nabi ameweza kukitangaza kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu wa Yanga Sports Club dhidi ya wazee wa kupapasa Ruvu Shooting. Tukienda kuanzia mfumo ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anausudu ama anapenda sana kuutumia. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza Djigui Diarra, the screen protector, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi cha Yanga na ligi kuu ya NBC kwa ujumla. Lakini mabeki wanne, fullback namba 2 atakwenda kuanza Jumaa Shabani Soda ya Bemba, huku fullback namba 3 ni Joyce Lomalisa Mutambala, na namba 4 wa klabu ya soka ya Yanga atakwenda kuanza Dickson Job the Shark, bila kusahau namba 5 wake ni team captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini viungo wa juu wawili, nambari 6 ni Mudathir Yahya Abbas, huku namba 8 wake ni Salumu Abubakari Shua Boy. Na viungo watatu wa juu washambuliaji, nambari 11 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Jesus Ducapel Moloko, huku namba 10 ni Faridi Musa Maliki Shah na nambari 7 atakwenda kuanza Kennedy Musonda. Lakini kwa upande wa striker mshambuliaji atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting. E bwana, kama unaamini Mayele atatetema, nenda eneo la comments ka comments, Mayele atatetema. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.